Unajisikiaje hapa mpira hapo?
Anajisikia vibaya kiukweli.
Unajisikia vibaya? Mara ya kwanza unafungwa na Yanga, iliumiza sana. 1-0, Aziz Ki anapiga penalti. Hussein Kazi anacheza faul. Mara ya pili unafungwa, Joseph God anaingia kambani na Aziz Ki tena. Unakumbuka? Ikauma tena. Mara tatu kaja ukala tano. Ikauma. Mara nne umekuja ukapigwa tena kijiji kajiweka. Leo siku yako ya kujitetea, hata urudishe ukirudi Morogoro ndio kawaelekeze watu timu yako imekimbia. Yaani wewe unajisikiaje?
Timu yangu mimi haijakimbia.
Iko wapi? Hebu tuelekeze ilipo, twende tukacheze mpira. Au tuingie hata twende tukacheze. Mnacheza mchezo. Mnacheza mchezo.
Sisi hatuwezi kucheza kwa sababu
Aya, hapo kwa hapo, kwa nini hamchezi?
hatuchezi.
Kwa nini?
Watu wakususa.
Kaka umetoka Kagera?
Kutoka Kagera, Kyerwa,
Bukoba, Kyerwa, Bukoba.
ya Bukoba, lakini kutoka Bukoba unaenda Karagwe, kutoka Karagwe unaenda Kyerwa mpakani na Uganda. Nimetoka kuja kuangalia Simba yangu.
Umekuja kuiangalia Simba.
Kuangalia Simba yangu.
Alafu saizi hauioni.
Wanatuambia kwamba mechi imeahirishwa. Na maumivu makubwa. Wakitaka kufanya maamuzi Simba, waangalie sisi mashabiki hasa tunaotoka mbali.
Unaumia. Unasikia maneno
Waangalie sisi mashabiki tunaotoka mbali, tunaumia. Tumeuza maharage yetu.
safari ndefu na unaswaumu vile vile.
Jua ni kali saizi, watu wamepanda makaa ya hapa nasoma Uislamu.
Kwa lazima umefunga na swaumu na 40 wazisubiri.
Nimefunga kwa lazima 40. 40.
Shehe pole.
Ukiangalia mpaka sasa wajitathmini, walete timu. Unajua kuahirisha timu hii namna hii wanatuumiza sisi.
Huyo Magoli kasema sio tu hapa leo, kasema hivi hata ligi mnaweza msimalize, msicheze kabisa.
Ila kikubwa Yanga na ninyi mmejiwekeza kwenye ushirikina, lakini hiyo haituathiri chochote.
Hata ushirikina gani mtukufu?
Shehe, hili swala halijaanza leo.
Haituathiri chochote.
Mlianza nyewe na sisi tunalimaliza.
Sasa ngoja mimi niwape sifa.
Kama mlianza nyewe kukimbia hapa na sisi leo hatuji.
Na hapa sifa. Ni sisi tumelipa hela kuja kuiona Yanga.
Ndio.
Na nyewe mmelipa hela kuja kuiona Simba.
Kuna Simba ndio.
Uzuri sisi Yanga tutaiona. Yanga itakuja na ikifika hapa tutawaambia viongozi wetu.
Hapo maumivu.
Golikipa huku weka Diarra, golikipa kule weka Msheri. Fullback huku weka Israeli Mwenda, fullback kule weka Kibwana Shomari. Sisi Yanga tulieni, mtakuja kuungana muione Yanga, sio Simba. Simba haiwezi, Simba haiwezi kuwarudisha.
Wajitathmini viongozi wa Simba, walete timu uwanjani bana, wajitathmini.
Nashukuru. Fullback ya kushoto
Timu iletwe waje wacheze mpira. Tuna hamu kuiona Simba, tuna hamu wachezaji wetu tunawaamini.
asikilize.
Walete timu uwanjani icheze. Mimi nimetokea Kagera, nimelipa nauli yangu, sijachangiwa na mtu yeyote.
Ngoja mimi nikupunguzie
Unaona?
vijana wa watu katoka wapi? Umetoka Kagera.
Yaani kitu Kagera, Kyerwa.
Nitakusaidia tafadhali ndugu yangu.
Asante.
Nitakusaidia tafadhali.
Asante nashukuru, asante nashukuru.
Pole sana.
Mimi nasema ukweli, walete timu uwanjani, walete timu uwanjani.
Waambie walete timu.
Imeniathiri ndugu mtangazaji, imeniathiri sana kwa sababu nimetoka nyumbani, nimepanda gari toka Jumanne. Nimefika huko Alhamisi. Unaona? Nalala guest, mimi huko sina ndugu. Nalala guest kila siku 20,000. Sana unatoka unalipa hela nyingine. Watanilipia? Hamna.
Hawezi.
Kwa imagine waangalie mateso sisi tunayoyapitia sisi, wale wanakula mshahara, wanakuja wanaandika taarifa hizi za usiku kwamba mechi imeisha.
Mimi nitakulipia ndugu yako.
Uahirishe mechi kabla ya siku tatu, siku moja walifanya mazoezi Bunju.
Sio siku moja.
Unaona?
Wamalisha mechi saa 7 usiku.
Masaa unaona? Walikuwa wanafanya mazoezi Bunju pale Mo Arena, si ndio? Haya mazoezi ya siku moja hawezi akathiri chochote kama tumejipanga vizuri. Mimi nilikuwa na imani kwa sababu nimetoka nyumbani.
Watu waambie basi wako
Kwa kilugha chetu tunasema tumeletewa ndei. Kwa hiyo waje walete timu uwanjani tukacheze mpira, sisi tupo mashabiki.
Wao wanaamini kwamba alizuiliwa mazoezi ya mwisho, wewe unasemaje?
Ni kweli walichokifanya mabouncer wa Yanga sio sahihi ukiingia kwenye uhalisia, lakini mpira nchi yetu inaongoza kwa sheria pamoja na kanuni.
Kwanza shughuli
Walete timu uwanjani zicheze, baadaye wafate sheria pamoja na nini na kanuni, kwa sababu moja, utakapoenda kwa hizi timu za Simba na Yanga unaweza ukasuswa ukipeleka malalamiko TFF, yale maamuzi hayafanyiki.
zicheze. Kwa makofi kwake jamani. Ya pointi kabisa.
Na hizi hivi mpira wetu wa Tanzania ukue, timu itakapoonekana Simba inafanya makosa au Yanga inafanya makosa, hizi adhabu za milioni 1 milioni 2 ni kuendelea kuwapa kichwa na kiburi. Kwa sababu moja, kama timu inafanya makosa, Simba au Yanga inafanya makosa, inashushwa pointi kama 5, tungekuwa na adhabu kwenye mpira wa Tanzania.
Sasa hapo unaposema hapo kwenye kushushwa hapo, Tabora United, nani wale wanaitwa Biashara United kutoka Mara, kutoka kanda wote.
Natoka Kagera ni.
Biashara wamepokonywa pointi kwa kuto kuhudhuria kwenye kituo cha mechi, yani hawajapeleka timu. Hao ni Biashara. Hawa sheria ile msumeno Ipite mule mule.
Pite mle mle. Lakini hoja yake umeelewa lakini.
Yaani nimemuelewa. Yaani timu yoyote ambayo itakuwa inakwepa kwepa kwa ajili ya kulipa faini, basi hiyo faini iwe ya kukata pointi, sio ya muamala. Basi kama ni hivyo, biashara kutoka Mara imekatwa pointi kwenye ligi daraja la kwanza kwa sababu hawakwenda kwenye mechi siku ya mechi, na hawa madunduka ambao leo hawajaja wakatwe.
Watakuja bwana.
Watakuja?
Lazima waje.
Eti mtakuja?
Mimi nashauri Simba walete timu uwanjani. Yaani mimi kama ningekuwa na maandamano hapo, mimi ningeandamana mpaka ofisi za Simba. Wahimiza kabisa, yaani maandamano ya amani sio ya vita. Maandamano ya amani. Maana nikisema maandamano kwa serikali inaweza ikaniingilia kati. Lakini kama pangekuwa sheria inaruhusu kama mtu fanye maandamano, fanye maandamano timu ije, kwa sababu tunaumia. Walete timu uwanjani. Walete timu uwanjani.